Mimi ninachoshukuru leo umekuja, najua utakuwa umekuja kamili. Na jibu langu umekuja nalo. Sijui kwenye mfuko, sijui kwenye gazeti, maana hata pochi hujabeba.
Ah, hata usijali, ila nimekukubalia. Cha msingi sana, sitaki unichiti.
Yaani hapo mimi toka tuzaliwe kwenye ukoo wetu ni dhambi na mwiko mkubwa kumchiti mwanamke. Unaweza ukafa wewe na ukoo wenu wote. Kwa hiyo mimi naogopa kumchiti mwanamke. Kuchiti, mimi naogopa nisije nikaua familia yangu, nikamua baba, nikamua mama, mjomba, shangazi, ukoo wangu wote nikatabakiana nao. Na mimi naye hata kuzaa bado hatujazaa mtoto hata mmoja. Haba baadaye kushazaa watoto hata watano ndo kuchiti hapo inawezekana. Mimi kukupoteza wewe sitaki kabisa. Kwa sababu katika mwanamke
Podi podi podi. Mbona unanitesa sana mwanangu? Nimekutafuta vijue vyote nimekukosa. Nimeenda, mimi najua wewe ni mlevi. Nimeenda pale Planet nimekukosa. Nimeenda PK nimekukosa. Nimeenda Forte Forte nimekukosa. Nimeenda Kitambaa nimekukosa. Nimeenda The Great nimekukosa. Mbona unanihangaisha sana mwanangu? Ah! Hey, alafu nikaangalia kalenda yangu nimeona ndo tarehe zake hizi za kudondoka wewe. Na wewe umeona kaa na huyu ana kifafa huyu. Akidondoka mpaka ajambe, akisha jamba na kuambukiza. Na wewe umekaa naye tu huyo, bado upo.
umeona sasa?
Wewe bwana wewe, ona matatizo.
Umeona sasa? Umeona?
Wewe unajifanya mjanja?
Oh, umeona? Unajua nimeanza kumtongoza miezi mingapi? Oh, unajua nimempata wapi? Unajua nimemwambia nini mpaka kafika hapa, nimekaa naye nazungumza naye. Wewe mwanangu, mbona utumii common sense? Unatakiwa utumie sayansi na takula njiwa. Lakini wewe akili zako sio unaziweka wapi? Mapenzi ni kitu kikubwa sana. Kumtongoza mwanamke mpaka aje hapa akae sio jambo rahisi.
Sasa nikwambie brother, ngoma draw. Wewe umejifanya mjanja, unajua kuua wenzio.